Hey, habari. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku nyingine tena na kuomba uweze kuwa pamoja nami kwenye darasa jipya zuri. Na huu ni mwendelezo wa kuangalia ni namna gani unaweza ukachora michoro mbalimbali ya umeme hususa kwenye wiring za majumbani, pia viwandani na maofisini. Umeona, hata bila kutumia kompyuta, kwamba unaweza ukachora katika njia rahisi kabisa kwa kutumia peni yako, kutumia rula na kutumia baadhi ya vifaa vinavyopatikana kwenye mathematical instrument au mathematical set. Umeona mpaka hapo? Na mchoro ukawa katika professional way ambapo una uwezo wa kupeleka sehemu yoyote ukaidhinishwa na ukapitishwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nini ya kiofisi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo leo tutakwenda tena kuangalia darasa lingine. Darasa lililopita nilifundisha jinsi ya kuchora, lakini ule ulikuwa ni kwenye upande wa single phase. Umeona wiring ambazo zimebase kwenye single phase. Leo tutakwenda kuchora baadhi ya mchoro ambao utakuwa una base kwenye three phase. Hasa leo tutadili na mashine ya kusaga, umeona, ambayo ina mota, umeona, ambayo ile mota ni ya three phase. Sasa je, umeshafanya wiring yako, umesha weka mota yako ya kusaga, umeweka mashine yako, kuna jengo liko vizuri, kila kitu. Sasa unataka uchukue mchoro wa pale ambapo ulipofanyia wiring ili uweze kusubmit labda TANESCO, ili TANESCO sasa wakuletee supply ya three phase. Umeona? Kwa hiyo sasa kule TANESCO lazima upeleke nini mchoro. Umeona, ambao huo mchoro unaonyesha system nzima ya eneo husika. Umeona? Sasa je, ikiwa ni system ya three phase, wewe unawezaje kuchora? Umeona? Kwa njia rahisi tu kwa kutumia peni na kutumia rula yako na vifaa baadhi ambavyo vinapatikana kwenye mathematical set. Umeona, bila kutumia kompyuta. Basi leo tuende tukaangalia darasa lingine jinsi gani ya kuchora michoro ya three phase bila kutumia nini kompyuta. Umeona? Bila kutumia program yoyote. Unatumia tu peni, unatumia tu rula na unatumia mathematical set. Nilishauri kwamba kwa wale ambao hawakuwepo kwenye kipindi kilichopita, unaweza kufuatilia kipindi kilichopita nilivyofundisha jinsi gani ya kuchora, lakini na vifaa gani ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya kuweza kuchora. Lazima uwe na hii compass, umeona mpaka hapo, au mkebe au mathematical instrument. Umeona, lazima uwe nao. Ni bei rahisi tu unauzwa. Mimi nilinunua shilingi 2000. Upo mzuri zaidi wa huu hapa ambao unauzwa shilingi 4000, ambao unakuwa ni mkubwa na unakuwa na vifaa vingi kuliko huu hapa. Kwa mimi huu nilinunua shilingi 2000, na unaweza kununua hivi hivi na ukaweza kuchora michoro yako na michoro ikawa mizuri zaidi. Umeona? Humu ndani kunakuwa kuna vitu mbalimbali. Umeona? Vitu mbalimbali viko vingi, kuna penseli, kuna rula, kuna hizi nani hizi bikali, kuna kichongeo, kuna ufuto na kadhalika. Lakini pia tena kuna hivi vidude ambavyo vidude ni muhimu sana. Unaviona hivi? Hivi ndivyo kwa ajili ya kuweza kuchorea nini? Kuchorea symbols, alama mbalimbali za nini? Za kwenye wiring. Umeona? Hivi ni vitu muhimu. Umeona? Ndio vinakusaidia kufanya hayo yote. Umeona? Kwa hiyo ukiwa navyo hivi, alafu pia nilisema ni lazima ununue rula ya sentimita 30 au ya futi 1 au ya inchi 12 ndefu kama hii hapa. Umeona mpaka hapo? Lakini pia unatakiwa tuwe na peni yako, basi unaweza kaendelea kufanya kuchora. Kwa hiyo leo tuende tukaangalia kwenye upande wa three phase, unawezaje sasa kuchora sasa. Kwa mfano ndo kama hivyo mashine ya kusaga, umeona, au mashine ya kukoboa, unataka uicholee sasa mchoro wake ili uweze kusubmit TANESCO au usubmit kwa mtu ambaye anahusika na kupokea hiyo michoro. Kama kawaida utachukua karatasi la sorry, utachukua karatasi la A4 kama ile hapa la white paper ya A4. Ukishapata karatasi ya A4 unachora huu mstari wa margin line huu hapa kwa pambizo huu kote. Ukishachora baadaye unakata katikati, unagawa katikati. Umeona? Nilikwambia kwamba upande wa huku unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko upande wa huku. Kwa sababu gani? Kwa sababu upande wa huku ndipo utakapocholea jengo lako. Kwa hiyo sasa itategemea na aina ya jengo. Jengo linaweza kuwa kubwa sana. Kwa hiyo huu mstari ukiuleta sana huku, jengo likiwa kubwa sana utashindwa kufanya kuchora. Lakini huku pakiwa pakubwa, huku pakiwa padogo, maana yake huku jengo hata likiwa kubwa, maana yake una uwezo wa kuweka jengo lako hata liwe la ukubwa kiasi gani likaenea na ukaweza kuchora. Kwa huku kidogo unakuwa huku panakuwa sio pakubwa sana kwa sababu huku ni upande wa schematic diagram. Huu ni upande wa schematic diagram, huu ni upande wa electrical layout diagram. Ukitaka kujua schematic diagram ni nini, nishaelezea kwenye baadhi ya mada zilizopita. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi Schematic diagram ni nini, electrical layout diagram ni nini. Fuatilia video zilizopita utaweza kuelewa zaidi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo na mimi ningeshauri kuna baadhi ya video ambazo nishazielezea nyuma. Kuna video mbili ambazo nielezea jinsi gani ya kuweza kutafsiri michoro, ifuatilie hilo. Alafu kuna video mbili ambazo nimeelezea jinsi gani ya kuchora, lakini michoro ya single phase. Baada ya hapo ndo uje hapa sasa jinsi gani ya kuchora michoro ya three phase. Ukija hapa baadaye utakuwa competent vibaya sana kwenye upande wa michoro ya umeme. Lazima uwe vizuri zaidi. Umeona mpaka hapo? Kwa sababu gani? Umeanza toka mwanzo. Lakini ukija katikati itakuwa kwako itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kuelewa. Umeona? Kwa hiyo tena tukachora hapa sasa. Schematic diagram nilisema ikiwa single phase, line zinakuwa tatu. Manake line ya kwanza inakuwa ni phase, line ya pili earth, line ya tatu inakuwa neutral. Lakini kwenye three phase line zinakuwa ni ngapi? Line zinakuwa nne. Umeona? Line zinakuwa nne. Umeona? Na tatu zinakuwa za three phase, moja inakuwa ya neutral. Ile ya three phase unaweza usiiweke ukaachana nayo. No, ile ya earth unaweza usiiweke ukaachana nayo. Umeona? Hapa tunaweka tu nne tu. Na nikwambia kwamba unatumia nini? Lazima uchore kwa kutumia vipimo. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaweka vipimo vyetu hapa. Mimi natumia kwenye upande wa sentimita, naweka sentimita moja moja kutoka line moja mpaka line nyingine. Kwa hapa naweka, hapa itakuwa hapo phase 1, itakuwa phase 2, phase 3, hapa ndio itakuwepo nini? Itakuwepo neutral. Baada ya hapo sasa unachora sasa. Na bodi yetu kumbuka tunachora wiring ya mashine ya kusaga, lakini tuweke tu ya mota moja ambayo tu inasaga tu wenyewe. Umeona mpaka hapo? Ya mota moja. Kwa kama ni mota moja, kwa hata distribution board utatumia, hauwezi kutumia distribution board kubwa. Utatumia distribution ndogo tu. Tuseme ni ya njia ngapi? Ya njia 4. Umeona? Kwa tutatumia distribution board ya 3 phase lakini ya njia 4. Ya njia 4. Ndio hii hapa unachora line lazima zilingane, zisipishane. Kwa hiyo ndio maana nakwambia lazima utumie nini? Vipimo, na lazima uwe na rula ndefu. Umeona hapo ukiangalia mistari imeendana. Kwa kazi yako inatakiwa iwe safi zaidi. Baada ya hapo tumesema kwamba ni njia ngapi? Ni njia 4. Umeona? Ni njia 4. Kwa tuanze hapo. Mimi natumia sinani kutoka kama ni njia natumia sentimita 1.5. Ndio nakuwa sentimita 1.5. 1 2 3 4. Natumia sentimita 1 1 2 ya sentimita 1 tu. Natumia sentimita 1. Sentimita 1 naruka. Nakwenda hapo tena sentimita 1 njia ya pili hiyo naruka. Nakwenda hapo sentimita 1 njia ya tatu naruka. Nakuja tena sentimita ngapi? Sentimita 1. Umeona? Ndio na kama inavyoonekana hapo. Kwa maana yake nini sasa hapo? Unakwenda unachora hapo sasa. Unakuja hapa kabla hujafikia hiyo line unaruka, hujafikia hiyo line unaruka, unaruka, unakuja hapo na hapo unaruka kidogo na hapo unaruka. Umeona hiyo? Unakuja hapa kwenye neutral unaruka, unaruka kwa usafi zaidi. Alafu unaweka ua katikati sasa. Unaweka ua katikati. No. Huu hapa huu unakuja hapa. Utakuja hapa. Utaruka. Alafu unakuja huo wa pili, phase 2. Ndio utaanzia hapo, utaruka. Utaruka, utakuja hapo. Alafu ndo unanyoka moja kwa moja. Umeona hapo? Hiyo maana yake ni njia ya kwanza.
Njia ya pili pia unakuja hii hapa. Phase 1 hiyo, utaruka, utaruka. Phase 1 hiyo, utaruka. Alafu unamalizia na hii phase ya mwisho hii. Hapo itakuja hapo utaruka, utaruka. Alafu unatoa hapo, kuna kwenda kwenye phase 2. Ambayo ni huyu hapa. Wanapitiliza huyu. Umeona hapo? Njia ya pili hiyo. Kila njia inakuwa imecombine 3 phase. Phases zinakuwa tatu. Kila njia inakuwa phase ngapi? Phases zinakuwa tatu. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Phase ya tatu hiyo. Njia ya tatu hiyo. Hii hapa ni njia, hii ni njia ya nne. Sasa njia ya nne hii hapa, kwa kuwa tuna mota moja, maana yake itatumia phase njia ya kwanza. Alafu lazima tutakuwa tuna switch socket kwenye mashine yetu hiyo, tutakuwa labda tuna taa, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo hii ya nne yenyewe hauzi loop. Unaanza na phase ya kwanza hii. Hii ya nne hauzi loop. Unaanza na phase ya kwanza itanyoka moja kwa moja. Itakuja phase ya pili utainyoosha moja kwa moja. Itakuja phase ya tatu. Kwa sababu switch socket sio ya 3 phase, ni ya single phase. Umeona? Kwa hiyo hauwezi kuloop. Ukiloop maana yake ni phase tatu zinatumika kwenye sehemu moja. Umeona? Umeona hiyo? Umeona? Kwa hapo unakuwa umefanyaje? Umeweza kuonyesha njia zako. Baada ya hapo unaweka dotted hapo, dotted hapo, dotted. Baadaye una kama unaruka hivi. Maana yake ukifanya hivi, maana yake inamaanisha kwamba laini hii hapa na hii hapa havijaungana, laini hii hapa na hapa havijaungana, laini hii hapa na hii hapa havijaungana. Ndio maana hii hapa. Usipoweka maana yake ukanyosha mstari moja kwa moja, maana yake unakuwa unamaanisha kwamba vimefanyaje? Vimeungana, wakati sio kweli. Umeona? Hata kupendeza yanakuwa yanapendeza zaidi. Umeona? Maengineer wote wanachora ni hivi hivi. Sema tofauti ya wewe na wenyewe ni kwamba wenyewe wanachora kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kuna program wanaitumia kuchorea ambayo inaitwa AutoCAD. Umeona? Kwa ile AutoCAD wana install kwenye kompyuta yenye uwezo. Umeona? Basi ndio wanakuwa wanachora michoro kwa kutumia nini? Kompyuta. Kwa hiyo tofauti inakuwa ni hapo tu. Yeye anatumia kompyuta na sometimes kuna michoro mingine ndo kama hivyo wanakuwa sehemu ambapo hakuna access ya umeme. Umeona? Kwa hiyo inabidi wachore kwa mkono. Wanachoraje? Ndo hivi. Lazima kazi iwe smart. Ni hivi hivi. Umeona? Kwa hata engineer yote akiuchukua mchoro wako anajua kabisa huyu anajitambua. Huyu anajua anachokifanya. Kwa hiyo kote unafanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo usiogope. Designing maana yake nini? Design maana yake wewe unakuwa unabuni wewe. Wewe ndio unabuni. Kwa hiyo usiogope. Unacheza na mchoro unavyotaka wewe. Usiogope. Na sisi lengo letu hapa ni kila mtu aweze kuelewa. Kwa haijalishi tunatumia muda kiasi gani, lakini hapa lengo letu hapa ni kila mtu aweze kuelewa. Mpaka kipindi kinaisha, mtu awe ameshafanyaje? Ameshaelewa. Umeona mpaka hapo? Na hatuendi 20 tu hapa. Kwa kama unataka kuelewa zaidi basi fuatilia kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaelewa zaidi. Kwa maana yake nini hapa? Ukiinemu hii unaipa jina, hii inakuwa ni phase 1. Hii unaipa jina inakuwa phase Phase 2, kumbuka ni 3 phase eh? Phase lazima ziwe tatu. Hii inakuwa ni phase 3. Alafu huyu hapa anakuwa nani? Huyu anakuwa neutral. Umeona hapo? Hii ndio schematic diagram. Hizi hapa ndo nakwambia sasa unachora kwa kutumia hichi hapa sasa. Unatumia hii ya round. Kwa unatumia hii round moja hii hapa. Kwa unakuja unaweka hapa. Kama jinsi ambavyo tulivyofanya kwenye kipindi kilichopita cha single phase. Kwa kazi yako lazima iwe ionyeshe usmart na ionyeshe utofauti. Umeona? Umeona jinsi inavyoonekana? Kwa hiyo inakuwa kuna ubora zaidi. Kwa hiyo nimekwambia hii ni designing, lazima ufanye unavyotaka wewe. Maana yake wewe ndio una design na sio mtu mwingine. Kwa hiyo unacheza unavyotaka, mchoro unaucheza nao, unacheza nao unavyotaka wewe. Cha msingi mchoro huo una muonekano mzuri na huo unavutia. Uonesha kabisa kwamba huu ni mchoro wa kiofisi na sio kwamba ni mtu kajicholea cholea tu mtaani. Mafundi wengi wanaweza kufanya wiring, wanaweza kutatua matatizo mbalimbali ya umeme, lakini inapofika swala la kuchora inakuwa kipengele. Kwa wengi wanakimbia kwenye kuchora. Basi huwezi kuchora kwa kutumia kompyuta, basi hata mkono kama hivi. Ndio maana nikaona kwamba leo niwaletee darasa, na toka vipindi vilivyopita nikaona kwamba ni bora niandae darasa la kuweza kuwaelekeza namna gani ya kuchora michoro ya single phase na michoro ya three phase. Maana yake ukiweza tu basi husumbuki tena na hauwezi kuona tu hela yako unampa mtu akucholee. Wewe mwenyewe unaweza kufanya ukachora. Hichi ni muhimu sana. Kinapatikana kwenye mathematical nini set. Umeona? Kwa baada ya hapo unakuwa umeshafanya, umemaliza. Kwa hiyo nimeshakwambia hii ni circuit ya kwanza, circuit ya pili, circuit ya tatu, circuit ya nne. Kwa hiyo nikwambia ni lazima utafanyaje? Unazirupu hizi. Lakini lazima uzilupu kwa usafi. Ionekane zote zipo kwenye size moja. Unazilupu. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Jamani, kwa wale ambao hawakuwepo kwenye kipindi kilichopita, labda bado hujafuatilia kipindi kilichopita, nilisema schematic diagram, yani upande huu, hii ni diagram ambayo inakuwa inaelezea mchoro kwa ujumla, kwamba mchoro wako utakuwa una main switch, main switch itakuwa ya njia ngapi, na hiyo main switch inakuwa inapokea umeme kutoka wapi? Kutoka TANESCO. Supply iliyokuja kutoka TANESCO ni ya single phase au three phase, itaonyesha ni three phase. Itakwambia kabisa kwamba mchoro wako au nyumba yako au mashine yako itakuwa na system ya earth. Umeona? Hiyo ndo schematic nini diagram. Lakini vile vile schematic nani electrical layout diagram upande huu unakuwa unaelezea connection kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine, kwamba taa hii hapa na hii hapa viko circuit moja, switch socket hii hapa na hii hapa viko sehemu moja. Kwa hiyo tofauti huko hapa. Huyu anakuwa anaelezea mchoro mzima, huyu anakuwa anaonyesha connection kutoka pointi moja mpaka pointi nyingine. Kwa hiyo in case kama haukuwepo kwenye kipindi kilichopita na haujafuatilia, basi ni hivyo, ili tuweze kwenda kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Kwa baada ya hapo sasa tukasema kwamba circuit moja ambayo hii inakuwa ni ya 3 phase, maana yake ni phase 1, phase 2, phase 3. Zote zinaenda kwenye mashine moja. Umeona? Na mashine hii ambayo hii mashine inatumia 3 phase, maana yake inatumia phase hizo tatu. Ndio maana tukaziunga pamoja tukazitoa. Na huyu maana yake phase tatu zikaunga pamoja zikatoka. Phase tatu tatu pia zikaunga pamoja zikatoka. Hizi hapa ni phase moja moja. Maana yake nikasema kwamba sawa, mchoro wako utakuwa ni 3 phase, lakini kwenye nyumba yako kutakuwa kuna taa. Umeona? Sasa hizo taa ni za single phase. Kwa hiyo huwezi kuziloop pamoja, maana yake eti ukazipelekea phase tatu, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake lazima itatoka phase moja moja, kwamba phase moja italisha taa, nyingine italisha socket, kama kuna feni italisha. Ndio maana ya kutoa hizi hapa. Hizi hapa hatujaziloop pamoja kwa sababu hiyo kwamba kuna baadhi ya devices zinatumia single phase. Kwa kama zinatumia single phase lazima utazipa phase moja moja. Zile devices zinazotumia 3 phase unakuwa unaziloop pamoja, zile phase zote zinatoka phase moja. Ndio hii hapa. Umeona? Kwa hiyo maana yake nini? Hii inaenda kwenye nini? Unasema hii inaenda kwenye mashine. Ni mashine ya nini? Labda ya kusaga. Kama ni ya kusaga unasema ni grinding to grinding nini? To grinding machine. Umeona mpaka hapo ndio inaenda huko. Hii hapa inakwenda kwenye nini? Tumesema kwamba tunatumia mota moja, yaani mashine moja. Tunasema kwamba hii itakuwa ni spare. Kwa hiyo in case kama mteja wako baadaye akiwa akitaka kuongeza mashine nyingine, kwa kuwa kuna spare, Kwa hiyo anaweza akachukua ile mashine nyingine aliyoongeza akaitoa kwenye phase hapa. Na hapa tena kutakuwa kuna nini tena? Circuit nyingine tena itakuwa na nini? Itakuwa na spare. Kwa hiyo akiongeza na mashine ya tatu, hii hapa ipo. Umeona? Tukasema nini tena? Hii line ya kwanza, phase ya kwanza tukasema tutaipa nini? Light in. Kwa sababu ya nini? Ni ya single phase. Ni phase moja. Taa jamani zinatumia phase moja. Umeona mpaka hapo? Haya. Alafu ya hii unaenda kwenye lighting. Alafu tukasema tena hii phase ya pili tutatumia nini? Switch socket. Umeona jinsi kazi inapopendeza. Hii ya tatu tukasema nini? Phase moja iliyobakia unaweza tukaita nayo pia ni nini? Ni spare. Umeona? Kwa hiyo spare, kuna spare mbili za 3 phase na spare moja ya single phase. Umeona jinsi ilivyo? Baada ya hapo hizi ni sehemu za ku name nani? MCB. Kumbuka hii ni mashine ambayo ni mota yako. Ile mota yako ni lazima uijue ni mota ya horsepower ngapi au ina kilowatt ngapi. Umeona mpaka hapo? Au ina watt ngapi? Kama ina watt unaichange kwenda kwenye kilowatt. Kwa hiyo lazima uijue. Kama ni mota kubwa na mota nyingi sana unaangalia. Mota nyingi sana unazipa MCB ya kuanzia 20 kwenda mbele. Sana sana MCB ya 25, 30 kwenda mbele. Kwa hiyo huyu hapa tutampa MCB ya ngapi? Ya 30. Kwa tutasema phase 1 itakuwa ni MCB ya 30, phase 2 yote. Yote hizi hapa. Mshaona? Alafu hizi spare tunaweza tukazipa 20 20. Kwa sababu unaponunua bodi ya 3 phase kuna kipindi wanakuambia unataka MCB za size gani. Kwa hiyo sasa wewe lazima uangalie mashine ulizonazo zina uwezo gani. Na huyu tena unampa 20. Kwa hiyo ndo utasema nipa MCB za 30 ngapi? Za 20 ngapi? Umeona mpaka hapo? Alafu kwa kuwa huyu ni taa, huyu unaweza kumpa 16, ukaomba MCB ya 16. Alafu huyu hapa si switch socket, huyu ukachukua MCB ya 20. Huyu ni spare, ukachukua tu MCB ya ngapi? Ya 10. Umeona mpaka hapo? Lakini pia huyu ni mashine, huyu mashine kebo zake zile 3 phase zile phase tatu zina size, waya zake zina size ya ngapi? Umeshaona mpaka hapo? Naweza kusema kwamba ni ya 6. Ina milimita 6 kila waya. Kila waya zina milimita ngapi? Milimita 6 ngapi? Square. Kwa na hapa itakuwa tena ni the same milimita ngapi? Milimita 6. Na huyu tena anakuwa ngapi? Milimita ngapi? Milimita 6. Umeona mpaka hapo? Basi hapo unakuwa umefanyaje? Kwa hapo unakuwa kwenye hatua hiyo unakuwa umemaliza. Baada hapo unakwenda sasa kuchora sasa box hiyo ya nani? Ya box yako sasa ya board yako. Umeona? Hiyo ndio utasema utaweka box yako hapo. And then utatupia hapo main switch yako hiyo sasa. Kwa usafi zaidi. Umeona mpaka hapo? Baada ya hapo utatafuta center ya huyu hapa na huyu hapa, ambapo center yake utaipata hapa. Utaipata hapa. Ukishaipata hapo, unakuja hapa chini hapa. Usi nani kabisa hapa, usiunga kabisa hapa, njoo chini tu kidogo hapa. Utaitoa. Ukishaitoa hii ndio inakwenda. Hii ndio leading wire. Leading wire ni wire ambao unatoka kwenye leading wire ni wire ambao unatoka kwenye nini? Kwenye nguzo kuja kwenye mita yako. Umeona? Wa kutoka kwenye mita, umeona, kwenda kwenye main switch, hiyo inaita nini? Tail wire. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo. Baada ya hapo unaweza ukaifanya hivi, ukaitoa hapa hivi. Umeona? Na huyu ukamtoa hivi. Kwa usafi tu. Yaani wewe wala wewe usipate hofu. Wewe ndo designer. Usipate hofu.
Usiwe na hofu, wewe ndio designer. Namleta hapa, nakuja kumuunga hapo. Unaona hapo? Unaona hapo? Unaona? Yaani usipate shida. Umeona? Kwa baada ya hapo unachukua hichi kiduara hichi. Umeona? Hicho kiduara unaunga hapo. Usipate shida tu. Design unavyotaka wewe. Kuwa free, we design tu. Kuwa free, wewe ndo, yani wewe ndo una design, wewe ndo unawaonyesha kwamba mimi nataka iwe hivi. Unaona system yangu itafanya kazi hivi. Kwa hiyo yani kuwa huru, usiogope. Watu wote wanachora hivi hivi. Hakuna kipya mzee. Umeona mpaka hapo? Baada ya hapo, hapo unatengeneza kama dot kuonyesha kama zile interlock, kufunga na kufungua. Kumbuka huku ni kwenye nani? Kwenye main switch. Kwa lazima kutakuwa na hizo interlock za kufunga na kufungua. Umeona mpaka hapo? Baada ya hapo sasa, hapa unaweza kuweka hapa. Hapa unaweza kuweka nani? Circuit breaker hapa. Alama ya circuit breaker. Umeona? Kwa huu ndo waya ambao unaoleta nini? Unaoleta moto kwenye nini? Unaotoka TANESCO unaleta nani? Unaleta moto kwenye bodi yako. Lazima uonyeshe direction kwamba waya unatoka wapi na kwenda wapi. Kwa usiwe na shida, wewe design unavyotaka wewe. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo baada ya hapo lazima uchore nani kwamba uonyeshe kwamba main switch yako lazima itakuwa na earth system. Kwa utachora waya kuonyesha earth unakuja huku chini. Umeona, unaona hapo jinsi inavyokwenda? Usiogope, wewe chora unavyotaka wewe. Wewe ndo mchoraji. Hao wengine ni wasomaji tu. Kwa hiyo wataona jinsi ulivyochora. Lazima uchore kwa professional way. Maana hata mtu akija kuangalia, hata kama umechora kwa mkono, lakini anaona kabisa kwamba hapa utaona nini? Anaona kabisa kwamba mtu aliyechora hapa anajitambua. Sio unachora chora tu. Huu waya ni unaenda kwenye earth system. Kwa maana yake huku kutakuwa kuna looping za earth kwenda kwenye earth load. Kwa utasema hapa utasema ni hii, utaandika kama earth loop. Hapa sasa huu hapa ni earth wire. Earth wire unaipa size gani? Unaweza kuipa labda ya 2.5. Size yake ni cross section area yake ni 2.5 millimeter nini? Millimeter nini? Square. Umeona mpaka hapo? Basi baada ya hapo, hii ndio bodi yako. Unasema kwamba hii ni bodi yangu ni ya njia nne, ni ya 4 ways. 4 ways distribution nini? Distribution board ya njia nne. Mwingine anaweza kusema kwamba ni 4 ways TPN, maana yake ni njia nne. TPN maana yake ni 3 phase and neutral. Umeona? Unaweza kusema hivyo. Unaweza kusema 4 ways TPN distribution board, au unaweza kusema tu 4 ways distribution board. Umeona? Kujua kama ni 3 phase atajua tu kupitia mchoro, atajua kwamba hii ni 3 phase. Umeona mpaka hapo? Kazi inakuwa nzuri. Baada ya hapo, hii ni circuit breaker. Utasema kwamba huyu ni circuit breaker kwa sababu ni 3 phase, haiwezi kuwa 60, haiwezi kuwa 63, inakuwa ni 100 ampere. Unaweza kusema 100 ampere, tripping current yake ni ngapi? 300 miliampere. Nini hiyo? RCD, residual circuit breaker hiyo. Umeona? Haya, huyo hapa tail wire yako itakuwa ni ya size gani?
Unasema kwamba ni 16 milimita nini square. Unasema ni read in wire. Umeona hapo? Mpaka hapo kwenye upande wa mpaka hapo ulipofikia kwenye upande wa schematic diagram unakuwa umefanyaje? Unakuwa umemaliza. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande huu unakuwa umefanyaje? Umeshamaliza. Umeona? Kwa hiyo upande wa schematic diagram ndio hii hapo inavyoelezea kwamba main switch yako ni ya njia 4, lakini itakuwa na circuit breaker ya 100 ampere, mshaona? Lakini tail wire yako itakuwa ni ya 16. Mshaona? Utakuwa na earth system, earth wire yake itakuwa ni ya 2.5. Umeona? Lakini hiyo board yako ni ya njia 4. Njia ya kwanza ni hapa, njia ya pili hapa, njia ya tatu ni hapa, njia ya nne ndio hii hapa ambayo inatoa njia moja, njia moja moja. Umeona mpaka hapo? Spare zitakuwa mbili, lakini moja itaenda kwenye mashine ya horsepower 30. Lakini hizi njia moja moja, hizi moja itaenda kwenye lighting, nyingine itaenda kwenye socket, nyingine itaenda kwenye nini? Kwenye spare. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukifanya hivi mpaka hapo unakuwa umefanyaje? Unakuwa umemaliza kwenye upande wa schematic nini? Schematic diagram. Baada ya kusema hivyo, kuna zawadi yangu hapa ya voucher kwa watumiaji wa subscribe wangu wa watumiaji wa Voda. Voucher hii hapa 54 33 74 40 23 60 92 5. Subscriber wangu ambao unanifuatilia, umesubscribe na unanifuatilia kwa umakini zaidi, umependa somo langu, kuna voucher hii hapa kama zawadi kwa shukrani kwako kwa kunifuatilia na kunisupport. Voucher ni ya Voda 54 33 74 40 23 60 92 5. Mwenye bahati na abahatike. Umeona? Mwenye bahati na abahatike. Baada ya hapo ndo unakwenda sasa kwenye hatua inayofuata ambayo ni ya electrical layout diagram. Umeona?